Unyenyekevu mkubwa nieleza angalau japo kwa ufupi utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Kasanda. Ndio maana nilikuwa nasema mzee wangu nitamchosha, maana utekelezaji wa ilani kwa vyovyote unachukua dakika 2, 3, 4. Si ndio ukweli ndugu zangu? Lakini ngoja niwaambie, hayo makofi na vigeregere mliopiga kwa mwenyekiti kama Abuya na kwa mwenyekiti kama Samoja hayajatosha. Hebu tuyapige yale ya juu, mikono iwe juu miwili miwili, nione kwanza mikono juu. Kama kweli nipo kwa ajili yenu, mikono iwe imeshikana. Waelekeze katibu wa wilaya, kama alichofanya huyu mama hapa. Sasa nikisema makofi yale ya CCM yanakuwa ni yale ya wa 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 wa, yale ya vijana sasa. CCM! Makofi kwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya juu. Haijatosha, teremsha, haija bado garafupye. Tuanze upya, weka juu mikono. Weka juu mikono. Makofi kwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Wa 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 wa. Asante. Mheshimiwa mwenyekiti wa Kigoma, ndugu yetu kijana wetu Abuya, mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya, rafiki yangu, kaka yangu, watu wakuze hamwe tulira kumwini torori, Comrade Samoja Sadoki Ndilaliha, nikutanga twatanga hamwe. Makofi kwake ndugu yangu. Ukitafuta umri wa Barutwa, tafuta kwanza umri wa Samoja. Maana yake huyo kwaki na kumwe. Mimi mama yangu ni mzaliwa wa Kabingo, nikienda ujombani Kabingo, naye huyu ni mzaliwa wa Ruyenzi Kabingo. Kwa hiyo twaki na hamwe. Uongo kweli? Ni mdushangilie jamani, tunarambe. Basi kwa unyenyekevu mkubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nieleze utekelezaji wa ilani ya CCM japo kwa dakika chache. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulijitahidi baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 kutekeleza ilani upande wa kilimo, ambapo wananchi hao unavyowaona wamepata mbolea za ruzuku na wamelima na wanaendelea kuvuna. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa barabara, kata ya Kasanda hatukuwa nyuma upande wa utekelezaji ilani ya Chama cha Mapinduzi upande wa barabara. Kwa mfano, lami yetu iko zaidi ya asilimia 98 inakwenda kukamilika. Lakini upande wa TARURA tumetengeneza barabara za Mtendeli, Kasanda Mtendeli, Kasanda Gwanumbu, Kasanda Bukiriro, Kasanda Chilambo na kadhalika na kadhalika. Upande wa umeme, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunaanza mwaka 2020, diwani wa Kasanda, mbunge Kamamba na Rais Samia wakiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Iko siku unaweza ukakanyaga hiyo kitu. Makofi kwa Samoja jamani. Baadhi ya vijiji vya Kasanda havikuwa na umeme. Leo vijiji vyote vya Kasanda vimefikiwa na umeme, isipokuwa tunavyo vitongoji ambavyo havijafikiwa na umeme. Kwa hiyo mpango kazi wa REA tumepangiwa vitongoji 12 ndani ya kata ya Kasanda ambavyo ni Mbago B, Mbago A, Nyanzuki ya Kazira Mihunda,
Viva maendeleo, maendeleo, viva viva
Kagoti, Keza, Kewe, Nyabayege, Kichacha, Ndamba, Nguliro na kimoja cha Rukoto ya Chilambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa utawala, nikiwa diwani wa kata ya Kasanda nikisaidiana na viongozi wenzangu ambao ni wenyekiti wa vijiji na vitongoji na watendaji, tumedumisha somo la utawala bora. Ndio maana wananchi wanakipenda Chama cha Mapinduzi na wapinzani wanarudi CCM. Makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kuthibitisha hilo kwamba tumetawala vizuri na somo la utawala tumeliweza. Ndiyo maana ukienda Kazira Mihunda wapinzani wamerudi CCM, ukienda Juhudi wapinzani wamerudi CCM, ukienda kijiji cha Nguba wamerudi CCM, hapa Kasanda wamerudi CCM, pale Kawe wamerudi CCM, kule Chilambo wamerudi CCM wapinzani. Ndugu zangu, uongo kweli? Makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti, upande wa elimu yako mambo ambayo wananchi Wanataka wafanyiwe na Chama cha Mapinduzi mara baada ya uchaguzi. Kwa mfano, walisema madarasa hayatoshi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeongeza madarasa. Pale shule ya msingi Kasanda tumeongeza madarasa mawili mapya. Shule ya msingi Chilambo tumekarabati madarasa 4. Shule ya msingi Kichacha tumekarabati madarasa mawili. Shule ya msingi Tumaini, shule ya msingi Kichacha tumejenga mawili mapya. Shule ya msingi Tumaini iliyoko kijiji cha Kewe tumekarabati madarasa mawili, tumejenga vyoo, tumepeleka maji. Lakini shule ya msingi Juhudi tumejenga chumba kimoja cha darasa. Shule ya msingi Kazirabihunda tumejenga vyumba viwili vya madarasa vipya na tumeongeza madawati kwa shule zetu zote ndani ya kata. Hatuna upungufu wa madawati. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejenga shule mpya inayojulikana kama Nyanzuki shule ya msingi, Nyanzuki Primary School. Shule hii mgeni rasmi ni mpya ya kisasa, imewezekwa kwa mabati ya msauzi, sakafu yake ni marumaru, tumefunga gypsum. Chama cha Mapinduzi mpewe nini? Makofi kwa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu. Wanaosema watapigia CCM nyosha mikono. Mwenyekiti hakuona watakaopigia CCM. Nyosha mikono watu. Nyosha mikono mwenyekiti naona. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hiyo haitoshi, tulikuwa na shule moja ya sekondari ya serikali hapa Kasanda na moja ya private, yani Kibogora Secondary School. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kinatutendea haki watu wa Kasanda. Tumeongeza sekondari mbili, yaani Dr. Mpango Secondary School na Amani Mtendeli High School. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi upande wa shule za sekondari kimetutendea haki. Upande wa afya, tulipofika Chilambo, wananchi wa Chilambo walihitaji tuwajengee zahanati. Ndilo ombi lao wakati wa kampeni. Baba mwenyekiti, nathibitisha kwamba zahanati imejengwa, imekamilika na inatumika. Makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Upande wa maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, 2020 hatukuwa na maji ya uhakika. Lakini mpaka hivi ninavyoongea na wewe, serikali ya Chama cha Mapinduzi imewajengea wananchi wa Kasanda tenki la zaidi ya lita 200,000. Hivyo tunasambaza maji kijiji cha Kasanda, kijiji cha Kewe, kijiji cha Nguba, maji yanapatikana masaa 24. Tumepeleka umeme wa TANESCO, tumepeleka sola 134 ili kusudi wakati wa jua tunapamu maji kwa sola, wakati wa mawingu tunapamu maji kwa umeme. Kwa hiyo upatikanaji wa maji katika eneo hili ni 100%. Ndio maana nimesema baba, tumefuta upinzani kwenye hii kata. Wananchi uone kweli hapa hamna upinzani.
CCM oye! Na oye! Kakonko oye! Jina langu naitwa Samoja Sadoki Ndilialia, mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Kakonko. Mheshimiwa mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kigoma pamoja na msafara wako, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kakonko, viongozi wa kata zote na wananchi wa wilaya ya Kakonko, hususan wananchi wa Kasanda ambao mmepata neema ya kupata mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kigoma ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Kigoma, kijana mahiri, kijana anayejitambua, kijana ambaye amekuja kusema utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Dokta ambaye amefanya kazi kubwa ndani ya miaka 3, amejenga shule za sekondari 7 mpya na zote zinafanya kazi. Nikitaja nitachelewa. Ipo Kazirabihunda ambayo ni Nyanzu kinaitwa Mpango, ipo Amani ambayo ni Mtendeni tulikokuwa, ipo Katanga, ipo Kavungwe, ipo Kanyonza, ipo Itumbiko. Zote hizo ni mpya. Anayetaka ushahidi apange ratiba, tutaenda hata kwa pikipiki tukamuonyeshe mama amefanya kazi kubwa sana na inaonekana. Lakini mama amefanya kazi kubwa kwenye idara ya afya, ametujengea vituo vya afya 4 vipya na vyote vinafanya kazi. Kipo kituo cha afya cha Nyakiobe, vyote vimekamilika na vinafanya kazi.
Lakini mama amefanya kazi kubwa ndani ya wilaya ya Kakonko. Amejenga zahanati 7 mpya, na huo wote ni uongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunashirikiana na serikali na watu waliochaguliwa wanafanya kazi vizuri. Lakini sio hicho tu, amejenga shule za msingi mpya ambayo moja ni Kaziramihunda, nyingine iko kule Nyamtukuza. Mpya kabisa, mpya kabisa. Inaanza chekechea mpaka darasa la 7. Madarasa yote yapo na ofisi za walimu zipo na watoto tayari walishaanza kusoma. Huo wote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini umeme, vijiji vyote 43 vina umeme vyote. Tumebaki tunahangaika na vitongoji. Lakini tuna majengo mengi sana. Ninyi watu wa Kasanda na Kakonko kwa jumla, mkifika Kakonko muulize ofisi mpya zilipo. Halmashauri yetu inakimbia kama vile sijui inatumia spidi gani. Yako majengo ya kutosha ya watumishi, yako majengo ya kutosha ya ofisi, ziko orofa mbili. Nyumba ya makazi ya mkuu wa wilaya ambayo wanaita Ikulu, na moja ni ofisi ya mkuu wa wilaya. Tunayo mahakama mpya ambayo hata Kibondo ambayo ilituzaa hawana, ni mpya kabisa na inapendeza. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema hayo kwa ufupi sana na sikufafanua vizuri, lakini kazi alizofanya Mama Samia wilaya ya Kakonko zinatosha. Na mimi nategemea kwamba 2024 mwenyekiti wa serikali ya kijiji ya vijiji, nimesema kijiji cha Kasanda hapa tulipo na vijiji vya Kasanda vyote sita, tunategemea kupata wenyeviti wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ili kazi ya mama iendelee. Lakini tunategemea kupata vitongoji vyote vya wilaya ya Kakonko na vijiji vyote vya wilaya ya Kakonko 43 wapatikane wenye viti wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ili mahusiano na utendaji wa kazi viendelee. Tunategemea kwamba tunapoingia 2025 hatutafanya uzembe wala kuregea. Bahati nzuri tumemaliza ziara kamati ya siasa, tumekwenda kuhamasisha watu wagombee, na mama na wapenda wa mama. Mikutano yote huwa nasema mimi nisingesimama hapa kama mama asingenizaa.